Habari zenu jamani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Sijui mtokako.
Tunamshukuru Mungu, tulikotoka huko Mungu ametusimamia pamoja na kwamba bado kidogo tungepata ajali.
Ni kweli kidogo tu tupate ajali, lakini tunamshukuru Mungu mpaka tumefika hapa tukiwa salama.
Poleni sana mama mkubwa. Kwa majanga alitaka kuandama nyumba hii. Yaani familia hii ilitaka kuandamwa na majanga ya msiba.
Mngekuwa mnaongelea habari zingine.
Poleni jamani.
Mungu ni mwema, Mungu anatupenda sana.
Asante sana. Tunashukuru tumewakuta mkiwa salama tangia tulivyoachana.
Mambo
Yaani toka mama amekufa pa mambo ni bulbul, hakuna shida yoyote. Sasa unajua tena mtoto wa kiume akiwepo ndani ya nyumba kama simba kufa, yani kila kitu.
Napenda sana kuwakuta hivyo. Yaani nilikuwa nategemea siku moja nione furaha kama hiyo imetawala ndani ya nyumba. Sasa mimi nataka tuende kwenye pointi iliyonileta hapa hivi. Nadhani kabla mama yenu hajaumwa mliniona siku moja nilikuja.
Sio tulikuona mjomba. Rekebisha sentensi, nilikuona.
Sasa hilo limeingiaje hapa? Mimi sikuwepo ni mimi.
Mimi nakukumbusha mjomba.
Wewe mbona kelele?
Basi tuende kwenye pointi. Nitataka ninukuu kama alivyosema mama, kama alivyoandika mama yenu hii karatasi. Mama yenu hapa nasoma.
Mjomba soma, tunakusikiliza sisi.
Wanangu wapendwa, ningependa kuwaelekeza jambo hili. Upendo, ushikamano ni kitu cha msingi kulikoni malumbano kwenye maisha. Ningefurahi sana nikiona mkiwa mmeshikamana. Sasa basi, napenda kusema hivi, mali zangu hizi nilizotafuta ni mali zenu halali, lakini nisingependa zigawanywe. Mushirikiane kwa pamoja kuziendesha mali hizi. Mkiona muwezi, atawasimamia mjomba wenu Philbert.
Nini hapo mjomba? Nisikize mjomba. Hapana. Narudia tena kwa herufi kubwa. Hapana.
Kwa nini unakuwa mwizi wewe mtoto? Eh? Sasa leo nakupeleka polisi mimi mwenyewe.
Kwa nini unaiba?
Kwa nini unakuwa mwizi?
Eh?
Alafu wewe ndo skuli ulipita nyumbani kwangu ukaiba mpaka nguo zangu wewe mtoto.
Kwa nini unaiba?
Kwa nini unakuwa mwizi?
Ah, ndio wenyewe hawa.
Uko nafasi sababu wewe shule wewe mtoto. Sasa leo nitakukomesha. Kwa nini unakuwa unaiba iba wewe mtoto?
Kwa nini unaiba wewe? Kwa nini mwizi?
Hata watoto wenzako unawafundisha tabia mbaya.
Nisikilize mjomba. Sawa eh? Mali alizochuma marehemu mama yetu sisi. Aje atufundishe mtu namna kuzitumia. Wapi na wapi mjomba? Hilo haliwezekani maisha. Tena naomba unielewe. Aliniamini sana nikiwa kama mtoto wake wa kiume. Naweza nikaja nikasimama vizuri. Tena msimtazame huyu kwa kuwa huyu ni mtoto kike. Huyu leo kesho anaolewa na anaondoka hapa nyumbani. Si unanielewa? Mimi ndo nitabaki kuwa mrithi mkuu wa hizi mali kuzitazama. Na hiyo point yenu ya pili kusema mali sijui mtazisimamia kwa pamoja, huyu ni mtoto wa kike. Hana madaraka yoyote ya kusema hata yeye pia ataparticipate kwenye hizi mali. Kwa hiyo naomba mnielewe, mimi ndo mrithi mkuu wa hizi mali kama alivyoniainisha mama na kuniaminisha kusema kwamba wewe ndio kidume utasimama. Utasimama vyema kwenye kurithi mali zangu.
Mtizame alivyokuwa mkavu. Yaani huna hata haya. Naomba nikuulize kitu kimoja. Mjomba, mama mkubwa, samahani. Huyu hapa naomba nimuulize kitu kimoja. Ulikuwa wapi ndani ya miezi mitatu ambayo mimi nilikuwa nikimuuguza mamangu nikishirikiana na mama mkubwa, mjomba pamoja na majirani?
Wewe tulia wewe, kelele wewe. Hivi nikuulize swali. Kwa hiyo hiyo ndo unachukulia wewe ndio fimbo na ndio point ya kunichapia mimi? Mimi na wewe tumetoka kwenye utumbo yule mama marehemu. Na mimi kama mtoto ambaye nimeaminika wa kiume kwenye hii familia lazima uniheshimu. Kuwa na adabu unapoongea hizo pointi zako. Kuwa na adabu. Sawa eh? Marehemu mama hakuwahi kuamini kuhusu wewe kusimamia mali hizi. Wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume. Alafu usitake kunichanganya akili yangu, unanijua. Unanielewa? Nitakupiga sasa hivi hapa.
Ai.
Kumbe huyu bwana kwa mandazi. Twenzetu bwana.
Salum, nilitegemea umefika hapa na sikukusemesha chochote tangu ulipofika.
Hey.
Nilitegemea umefika hapa ukiwa unajutia kwa yale yote uliyofanya. Salum, naomba nikwambie kitu kimoja. Mama amekufa akiwa anataja jina lako. Siamini hata kama kakulalia vizuri. Nakusikia.
Sikiliza wanangu, niwaambie, mama yenu wakati anafariki, sisi nyinyi ni wanangu, mpendane, muwe pamoja, ni kitu kimoja. Sisi na mdogo wangu tulikaa tukapendana, tukawa moja, ndio maana mpaka mama yenu anakufa sisi tuko pamoja. Msifarakane wanangu.
Ah, mamkubwa, kelele. Tulie hivyo hivyo. Tena unyamaze. Na nilikuwa nakusubiria tu useme neno. Hakuna mtu namchukia kama wewe mamkubwa. Mchawi mkubwa wewe. Wewe ni mchawi, umemuua mama yangu. Umeshamla nyama umefurahi eh? Na mmekuja na huyu mjomba kwa hizo sababu zenu sijui mmeandika wenyewe huko. Mlikuwa wapi siku zote kutuambia? Leo mnakuja na wosia ambao hata tujui sisi mmetoka nao wapi.
Yani nimekuambia hivi kweli mimi nimuue mdogo wangu kwa kitu gani?
Malizi mimi nigawane na nani? Ni nani nigawane naye?
Kwa kitu gani mwanangu?
Na mchawi waga analia sana.
Ni mali ziku gani?
Lia, lia.
Nimekwambia hivi. Hivi kweli mimi nimuue mdogo wangu kweli?
Mtufundishe kutumia mali zetu sisi nyinyi.
Nakuuliza.
Msikilizeni, hamna mtu atawasikiliza chochote. Nyanyukeni mwende. Kama mlichokifuata mmefeli, mmefeli. Wachawi nyinyi.
Sasa Salum, watakapoondoka hawa wageni,
Haya, hamna shida wanangu.
Ndo nini?
umpira ni wa mimi na wewe.
Unitishi wewe.
Na kuhakikishia hutoangua hata kijiko.
Wewe ni wa kike, unitishi kwenye mji.
Hizi mali zinakuhusu mimi na wewe.
Hujawahi. Hujawahi.
Ninakuhakikishia mimi ndo Amina.